Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena. Leo tunapika kabab tamu sana na nitaonyesha njia rahisi ya kutengeneza. Haya hapa ni mahitaji tutakayohitaji: nyama, pilipili manga, bizali nyembamba, paprika, tangawizi, kitunguu swaumu, chumvi, parsley na kitunguu maji. Tutaanza kwa kuweka chumvi kwenye nyama zetu, alafu tutaweka viungo vyetu vyote kwa pamoja. Then tuta add kitunguu swaumu, kitunguu maji, parsley ama celery. Halafu tutachanganya na tuhakikishe tumechanganya vizuri ili viungo viweze kuingia kwenye nyama. Na baada ya hapo tutafunika na tutasubiri kwa dakika 30 ili viungo viingie vizuri. Sasa hivi tunaanza sasa kushape kabab zetu. Na ninatumia vile vijiti vya kuchomea nyama, na utashape shape wewe unayotaka kama unavyoona video hapo. So tumemaliza kushape, sasa hivi tunafaa sasa tuanze kuzipika, na tuta set oven kwenye 180, alafu tutaziweka kwa dakika 20 hadi 25, na tutakuwa tunazigeuza kila baada ya dakika 5 ama dakika 10 mpaka pale zitakapobadili rangi na zinakuwa brown. Kabab zetu ni tayari na ni tamu sana. Shukran sana, tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Shukran.